Weird.
Karibuni sana ndani ya 044 TV Kenya. Wote ninawakaribisha kwa taarifa habari kemkem, taarifa motomoto. Kuna wale baadhi ambao wanafikia kwamba kuna siku watalimuka asubuhi na wajipate ya kwamba wao pia wamekuwa katika kwenye serikali na wanamiliki serikali ya Kenya. Tuko na viongozi ambao ni wasaliti sana ndani ya taifa letu ya Kenya, ambapo inafanya hii migogoro ya kati ya wananchi na viongozi inazidi kunea zaidi. Kuna wale viongozi waliopewa jukumu rasmi wa kutekeleza, lakini wanafanya maslahi yao binafsi bila kujali ya kwamba zile nafasi wanashikilia katika kwenye udara wa wananchi ama uongozi wa taifa. Kuna kiongozi mmoja ambaye amedumu muda mrefu,
Ai, ni kali.
Niko sawa.
lakini haijawahi leta faida katika
Ile kitu yellow hapo itaifunika.
Hata iko sawa tu.
ndani ya wizara wake. Francis Atwoli amekuwa na tabia ya kudoea uongozi wa taifa letu ya Kenya.
Bado mapambano.
Atwoli amekuwa kila kuchao anaegemea upande ambaye inamfavor ama ambaye inampea faida kama Francis Atwoli, wala si idara ya COTU. Imefaa sisi kama vijana tuanze kumkemea Atwoli katika kwenye vinywa kali na vinywa pana. Tumwambia Atwoli, humetudhulumu ya kutosha kama wafanyakazi wa taifa la Kenya. Pili, umeshindwa kutekeleza majukumu yako kama jenerali wa COTU ama katibu mkuu wa wafanyakazi wa umma.
Wenyewe. Ile kitu ya wenyewe nimejidanganya na makofi sasa.
Tunashindwa kazi ambayo Atwoli amepewa na wafanyakazi kutekeleza, kwa sababu Atwoli anafanya maslahi binafsi kama Atwoli. Ndugu zangu, Atwoli amekuwa na hulka ya kutafuta umaarufu na ya kutafuta hela zake binafsi kama Atwoli. Lakini wafanyakazi ambapo walimchagua kama katibu mkuu wa wafanyakazi, Bwana Atwoli huwa atekelezi jukumu yake kama katibu mkuu wa wafanyakazi. Atwoli amesikika muda mrefu tangu mwaka 2018 akiunga serikali ya Uhuru Kenyatta, akiunga Raila Amolo Odinga mkono, akitamuka yale ya kwamba William Ruto hawezi kuwa rais wa Jamhuri wa Kenya, ya kwamba atajinyonga. Atwoli baada ya uchaguzi, Atwoli akamgeukia Ruto ya kwamba anamuunga mkono sasa ni rais anayefanya kazi. Atwoli akatamka ya kwamba yeye ako na ofisi, anamtafutia kina Raila Odinga ofisi. Swali je ambayo tunauliza kama wafanyakazi wa taifa letu wa Kenya, Atwoli alichaguliwa afanye siasa ama alichaguliwa atekeleze jukumu yake kama katibu mkuu ya wafanyakazi hapa nje?
We are not afraid.
Tunamwambia Mheshimiwa Atwoli ya kwamba hatukuogopi.
Nilibebea na mapambano. Na hii channel imetoka wapi? Channel ulikuwa unaionanga?
Papa Francis Atwoli, hatukuogopi, ya kwamba imewadia wakati kuambia ukweli sisi kama wafanyakazi, haswa kama vijana wako, ya kwamba wewe umekuwa baba mtundu, haujakuwa baba anayejali maslahi ya wanawe.
Hii channel ulikuwa unaionanga?
Atwoli, umekuwa baba yenye anajali tumbo lake binafsi, wala haujakuwa baba ambaye anajali wanawe wote, lakini umegeuka fisi anayemla mwanawe. Papa Francis Atwoli, unakumbuka ama unajua ya kwamba jukumu yako rasmi ya katibu mkuu ya wafanyakazi ya umma, ama uko hapo kwa ajili ya maslahi yako binafsi kama Francis Atwoli? Francis Atwoli, katibu mkuu ya wafanyakazi, Wakenya hawana imani na wewe kabisa. Imani zetu zimetoka kwako kwa sababu umegeuka mwanasiasa, tena mwanasiasa buroka, tena mwanasiasa mkora mkubwa. Francis Atwoli, tunakuomba kwa heshima kama baba yetu ya kwamba ng'atuka katika kwenye wizara wa jenerali ama katibu mkuu wa COTU, uondoke katika kwenye ofisi, mwingine achukue nafasi aendelee na maslahi ya COTU, kwa sababu wewe kama Atwoli umetuangusha, wewe kama Atwoli umetutamausha na matamko yako na maslahi yako binafsi.
Ona.
Uko live? Nataka niingie nimuulize na ulisema watu wa Jacaranda wanaingianga live, wanafanya nini live?
Francis Atwoli, tunakuuliza swali ambaye inataka majibu.
Majusi ulikuwa naunga serikali hii ya Ruto na mambo ya bajeti.
Sikia vitu ameweka na.
Atwoli, ni nini imegeuka? Ukasikika vyema ya kwamba unasema kwamba mambo ni tofauti, mambo ni mzuri.
Kwani nani ameandikia hizi vitu?
Na nini hii imebadilika leo hii kama Atwoli, ambapo leo pia unageuka unasema kwamba financial bill ama bajeti ya serikali ya William Ruto ni mbofu?
Eh,
Atwoli, wa Kenya sio wajinga. Unatafuta umaarufu wakati unaona kwamba mahali unaunga mkono imegonga mwamba, unatugeukia.
Hujazaliwa zote ni kama hujazaliwa zote ni kama wamelima.
Umekuwa na tabia kama ya umba ambayo anatabika alafu anakuja kulamba.
Juu hizo moto hizo maandamano. Si nini?
Hata ukirequest
Request review.
Mheshimiwa Francis Atwoli,
hawezi nini.
Hawataleta juu wanasema wanahitaji nini?
katibu mkuu wa jenerali, katibu mkuu wa COTU, tunakuomba ya kwamba heshima tunakukupa kama baba, lakini umekuwa baba mtundu, umekuwa baba yenye hana huruma kwa nawe.
Yaani kuna mahali bedsitter inalipishwa 3500. Bedsitter. Kuna places bedsitter ni 3500.
Atwoli, umekuwa baba yenye anakula wanawe, na umekuwa baba
Bedsitter ni 3500.
Si hata Kayole.
yenye ajali maslahi ya wanawe.
Bedsitter.
Hao two bedroom huko ni one bedroom huko ni
Francis Atwoli, umetujumu ya kutosha kama wafanyakazi. Wakati hizi kampuni wafanyakazi ya taifa letu ya Kenya. So Papa Francis Atwoli, Wakenya hawana imani tena na wewe. Heshima yako kama kiongozi ambaye tulikuwa tunamheshimu, heshima imeondoka kwako kwa sababu umekuwa na hulka ya kudanganya Wakenya na hulka ya kugandamiza Wakenya. Mkenya akiumia katika kwenye hizi kampuni ya Wahindi, Mheshimiwa Atwoli ajitokezi mahali popote kutetea huyu Mkenya, wala Mheshimiwa Atwoli ana defend mwenye kampuni. Papa Francis Atwoli, Wahindi na Wachina wamedhulumu Wakenya hapa muda mrefu, lakini hatujasikia wewe kama secretary mkuu wa wafanyakazi ukikuja ukiwashutumu hawa wenye kampuni. Mbali tunakusikia tu mambo ya siasa, Bukhungu 3, sijui Bukhungu what, sijui Ruto ndio president, sijui Ruto ndio nani. Mheshimiwa Atwoli, heshima hainunuliki, lakini heshimu wa Kenya. Papa Francis Atwoli, sisi kama vijana hatuna imani kabisa, kwa sababu hatuoni faida lolote kwa COTU kama wewe kiongozi wa COTU. Fikiria mara mbili Atwoli ya kwamba ipo siku umepewa jukumu ya kulinda wafanyakazi, lakini umegeuza wafanyakazi ngazi. Ipo siku, Francis Atwoli.